Ukitaka lugha ya Kiingereza na lugha zile nyingine. Naambiwa upande ule wa pili naye Hassan Juma na Ali Hassan Kauleni wamekwenda kutangamana na mashabiki kukuletea taswira na shamra shamra ya mechi hizi za kombe la dunia. Rafiki yangu Hassan, sijui kama unanisikia katika line ya simu.
Niambie bro.
Kinachokuchekesha unakijua.
Nakusikia vizuri sana Bahaji. Mambo vipi?
Mambo freshi kabisa. Haya, tulikuwa tume
Wajua Bahaji, tuko sawa bwana.
Haya, sawa Hassan, hebu niambie upande wenu huko kuna mazuri gani? Maanake tunajua sasa hivi kombe limeanza na shamra shamra nyingi, mashabiki na washirika wetu Go TV na DStv wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo yatakuwa mazuri. Tupatie uhondo kutoka huko.
Bahaji, sikiza bwana, hii michuano inakujieni mbashara GoTV, DStv. Sasa tukajiuliza, baadhi yetu, mimi nikajiuliza, mbona nikaa afisini ilhali hii michuano ipo GoTV, DStv mbashara. Nimefika hapa katika afisi zao nakwambia bro, yani ukiingia hapa ni kama niko Katari. Haswa mimi niko Katari. Mpiga picha yangu ni Biot Biot, twende kazi. Angalia mapambo kila mahali, yani angalia vile shughuli imepigwa hapa. Wafunguliwa hapa kama mgeni wa heshima. Alafu huku ndani mchuano unaona Uingereza, England wapo kidedea mabao 3-0. Majamaa wanatazama mchuano hapa wengine vijilaptop laptop, yani watu kwa shughuli zao, lakini macho ni ngwe kwenye runinga. Uingereza hii England bwana yapendwa kwa sababu ya ligi yao ambayo ile ligi ya English Premier League ambayo ukujieni mbashara DStv, GoTV. Kwa hivyo watu wengi hapa nimezungumza nao pembeni wanapigia upatu sana nchi hii ya England kushamiri katika mchuano huu, na unaona kama unavyoona ni kwamba wapo kidedea kwa sasa. Baadhi ya jezi ambazo zimejimwayamwa zimeandaliwa ziko huku katika chumba hiki cha kufuatilia matangazo haya mpira huu. Alafu kuna jamaa alinitangulia bwana, mimi namtafuta ofisini simuoni jamaa, kumbe alinitangulia. Vipi bwana, angalia yule jamaa pale, angalia yule jamaa. Jamaa alinitangulia bwana. Ustadh Koma, ulifika saa ngapi?
Alafu wajua utapoteza kazi wewe.
Ulifika saa ngapi?
Sisi tunakesha, tunaishi huku Albait.
Huko Albert, afisa unajua huko Qatar?
Alafu wajua hujaambia mechi ni kwa hisani ya GoTV na DStv. Wewe unapiga kelele tu wewe.
Wasemaje? Nisiposema itazima.
Utapoteza kibaba.
Naam, naye somo wangu Hassan Ali Kauleni ambaye jina tajika bwana katika soka, au sio? Ustadh, nimesikia sauti yako bwana kwa GoTV, DStv matangazo. Nikana kwamba kuna baadhi ya wanahabari wanapeperusha michuano hii ama vipi? Wanatangaza?
Hassan Juma ni mmoja wao. Mimi hapa Hassan mwana wa Ali. Sasa hivi tunavyozungumza Michael Were Muhusia anaitangaza mechi ya England na Iran kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Unacheza tu na remote option languages 2. Nafikiri 1 utapata Kiswahili cha TZ kule Bongo, alafu 2 utampata Michael Were. Kwa hiyo baada hapa tuna kazi. Senegal dhidi ya Uholanzi. Hapa kazi kuku analiwa kwa mrija.
Wajisikiaje manake kuwa miongoni mwa wanahabari wanaotangaza michuano hii ya kombe la dunia kule Katari?
Wala nashukuru sana wana DStv, GoTV kwa kuwazia hilo kwamba matangazo yawe kwa lugha ya Kiswahili, angalau unajisikia nyumbani. Ukimtangaza Hurricane, yule Hurricane ambao umemkuwa ukimsikia ukimwona, inafurahisha sana, ni ile passion ile. Wajua wewe na wengine wanafikiri kwamba kwa sababu ya hizi ni mapenzi tu ya kazi. Ni raha kwa hakika. Experience ambayo haijawahi onekana inafanyika kwa mara ya kwanza na hii itakumbukwa milele. Naam.
Naam, ni somo huyo Hassan Ali Kauleni. Tutazungumza kwa kina kuhusiana na mchuano wa leo, manake ningependa nieleze baada ya mchuano staftahi ya kombe la dunia, wenyeji Katari wakapoteza dhidi ya Ecuador mabao 2-0. Anatorea taswira matokeo, taswira hiyo na pia matokeo haya mchuano unaendelea. England wapo kidedea mabao 3-0 dhidi ya Iran. Atanichorea pia taswira matokeo hayo yanaashiria nini, maanake hii ni michuano ya ufunguzi tu, makundi mbalimbali, kundi la A, kundi la B, au sio? Michuano hii inaendelea kwa hisani GoTV, DStv. Bahaj, naambiwa nikurudishie wewe tupeleke mapumziko ama mimi tuone mapumziko, wasemaje mwelekezi?
Haya, sasa Hassan Juma, Iko hivi, wacha tumkumbushe tena shabiki kuhusiana mimi nitaaga hapa alafu niwapishe nyinyi katika awamu ya pili muendelee na matangazo tukiendelea kutayarisha taarifa nyingine.
Oya. Niambie bro.
Ama unasemaje? Sawa. Haya, shabiki wangu, tunakukumbusha tena kwamba kipindi ni Zilizala Viwanjani, tunashirikiana na GoTV pamoja na DStv. Unachostahili kufanya hivi sasa, wimbo wote Kenya nzima ni chachisha mechi na GoTV. GoTV itakupeperushia mechi zote 64 katika mashindano ya kombe la dunia. Unaweza ukanunua dekoda yako kwa shilingi 1999 alafu utazame mechi zile channel zote tano kuanzia 30 hadi 34. Pia kama wewe si mtu wa kutulia kama Hassan Juma na Ali Hassan Kauleni, ni virango wanaranga ranga wanazunguka huku na huku wakijumuika na mashabiki, unaweza ukadownload ile My Go TV app yao kupitia kwa Play Store katika simu yako, unatazama zile mechi katika kiganja cha mkono wako na simu yako ya rununu. Endelea kuchangamka, kuna zawadi tunaendelea kuwapatia mashabiki wetu kokote pale. Kumbuka mashindano ya kombe la dunia yamesalia. Timu ni 32, mechi ni 64, lakini zimechezwa mbili sasa hivi, kwa hivyo tumebakia na mechi 62. Kombe la dhahabu moja. Kuna vilio, kuna vicheko, kuna huzuni na kutakuwa na furaha mpwito mpwito, lakini mwisho wa siku mshindi atakuwa ni mmoja peke yake. Ulimwengu mzima, kila mmoja akitazama kila mechi, homa ya jiji, kila mmoja anataka kuangalia timu anayoipenda. Hivi sasa timu ya England inaongoza kwa magoli 3-0 wakiwa wanacheza dhidi ya Iran, na watu wa Arsenal watakuwa hawashikiki. Bwana Saka achacheka na wavu huko Qatar, Waarabu nao wakisema yalla yalla, mambo shweye shweye, hatayib tayib, la fi mushkila, la tahafu. Tunakwenda Qatar na chachisha mechi hii ni Zilizala Viwanjani. Naitwa Ahmed Bahajj. Katika awamu ya pili Hassan Juma na Ali Hassan Kauleni watachukua mikoba kutoka huko. Kwa heri kwa leo bwana.
Unatazama Zilizala Viwanjani ikiletwa kwako na GoTV.